Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Otile Brown baada ya kuweka wazi kuwa ameibiwa laptop mbili aina MacBook baada ya kutua hapa nchini Tanzania kwenye uwanja wa Julius Nyerere na kufunguka mengi kuwa kupata ushirikiano wote kwa walinzi na hata CCTV cameras ambazo zipo kwenye eneo hilo kuweza kuhakikisha kuwa wana ufahamu wahusika ambao wameweza kuzichukua laptop zake. Hajaishi hapo. Kwa sasa kupitia kwenye Insta story yake msanii huyu ameweza kujirekodi kipande cha video na kutolea maelezo akiomba Watanzania kwa wale ambao mtu yote ambaye amehusika maybe kuzichukua laptop hizo basi azirejeshe na atatoa kiasi chochote cha fedha ikiwa watu watafanya hivyo, na kuwa hakuna haja kupelekana polisi kwa sababu yeye mwenyewe ni mhuni tu, anaweza kumalizana kishikaji na anahitaji kurejeshewa laptop hizo kutokana kwamba zina materials ya muhimu sana, na ameweza kulisisitizia hili, na kwa hiki ambacho amekifanya msanii huyu inaonyesha wazi kuwa maybe kuna kazi zake za kimuziki, projects na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na usanii wake ambazo zinapatikana kwenye laptop hizo. That's why ameweza kuomba Watanzania ni kwa mtu yote ambaye ameweza kuhusika kuzichukua kuweza kuzirejesha na kuwa atatoa kiasi chochote cha fedha na kuonyesha kuwa ipo serious. Kwenye post iliyofuata hapo kwenye Insta story yake akimachia mpaka namba za WhatsApp kwa mtu ambaye atahitaji mawasiliano naye, jinsi ambavyo wanaweza kuconnect au kukutana au jinsi yote ambayo wanaweza kuitumia kuweza kuzipata laptop hizo. Msikie hapa, hii hapa ni SnS Manager.
Yo, busy out here. So I have a message for you all, mazee Bongoland. Mmeninyosha. Nasema hivi, atakaye pata laptop zangu mimi nitapeana hela yani. Mie umenielewa, mimi ni street, yani hata si lazima sijui twende polisi nini, mambo yani hayana maana. Oya, yani ni content zilizomo humo ndani yani. Niweze kulipa hela unirudishie laptop yangu. Organize tu jinsi gani unavyofanya. Maana najua huenda kawa sasa unatafuta customer, unatafuta soko ya kuuza hizo laptop. Content zilizomo ndani ni muhimu sana. So mimi naweza toa yani, umenielewa, kiasi cha hela pengine hata unachokihitaji, alafu unirudishie tu laptop zangu yani utakuwa umenifanyia favor kubwa sana. Umenielewa, maana umeniweka katika nafasi ambayo kwamba da hata sijapata kulala vizuri yani mzee yani, umeelewa. Yeah, so kwa wana huenda kama wako nazo nini, organize.